Okay, Samatta, tumekamilisha leo michezo miwili. Moja kati ya timu ambazo mmecheza nazo ni moja kati ya timu kubwa sana barani Afrika. Hebu tupe uzoefu kwanza kwa gemu hizi mbili.
Mimi nafikiri ni game ambazo kama Tanzania inazihitaji. Game ngumu, lakini mwisho wa siku kama hivi unapopata matokeo unakuwa umejisogeza kiasi fulani katika renki za FIFA zile. Lakini usipopata matokeo vile vile inakuwa imekusaidia kukujengea kujiamini na experience zaidi. Kwa hiyo ni game ambazo tunazihitaji. Tunapopata game kama hizi mechi za kirafiki, nafikiri zinawajenga wachezaji wetu kujiamini. Hata tunapokutana nao kwenye mashindano inatusaidia.
Nataka tuzungumzie upande wa mashabiki. Tanzania tumeonekana kukaa nyuma kushangilia, tunashangilia pale tunapopata matokeo. Nafikiri wewe labda wewe kwa sababu umeshaenda mbele huko, inasababishwa nini na iweje tuwe kushangilia mwanzo mwisho wa mechi?
Mimi nafikiri hizo zinakuwaga, labda ungewauliza mashabiki wenyewe kwa nini inatokea hivyo. Ungepita Uswahilini, ungepita mitaani kuwauliza kwa nini wanafanya hivyo. Mimi kazi yangu ni kucheza bana. Siwezi kuanza kufikiria mshabiki anashangilia au ashangilia. Akishangilia ananipa mimi motivation. Asiposhangilia, okay, inabidi nijipe motivation mwenyewe. Kwa hiyo labda ungepita ungeanza kuuliza kwa nini hawashangilii, kwa nini hawashangilii kwa muda mfupi au mpaka tunapopata magoli tu.
Kushangilia kwa shabiki kuna changamoto gani kwako mchezaji uwanjani?
Unapokuwa nyumbani asilimia kubwa, kwa sababu wengi tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa na mashabiki, unapokuwa nyumbani, wanapokuwa wanawashangilia, inawapa motivation, inawapa kujiamini na kuhitaji zaidi. Kwa hiyo unapokuwa huna mshabiki,
Performance ya Msuva katika klabu yake ya Al Jadida, tumeona Banda pia katika timu ya taifa, wewe pia unaongezeka Mandawa. Unaiona Stars ikisogea au ikiperform vizuri, kuongezeka kwa wachezaji kutoka nje ya nchi?
mimi nafikiri tuna wahitaji wengi zaidi, kwa sababu wachezaji wote ni wazuri na wote wana vipaji, lakini kuna kitu fulani wanakipata wanapokuwa kwenye professional. Kwa hiyo tunahitaji tupate wengi zaidi. Kwa sasa hivi labda tunaweza kusema wako 4, 5, 6, kwa sababu kuna wengine ambao hawakuja na tunafahamu kwamba wako professional. Kwa hiyo tunahitaji na wachezaji wetu ambao walikuwa nyumbani au wafikirie kutoka, waende professional, tuijenge timu ya taifa. Njia rahisi ya kuifanya timu ya taifa iwe na matokeo kwa muda mfupi au kuijenga kwa muda mfupi, tuwe na professional wengi. Wakati tunasubiri wadogo zetu wale wakiwa wanachipukia na wanajua kwamba wana maandalizi mazuri, watakuja kutusaidia baadaye. Lakini kwa sasa hivi vile vile tunahitaji matokeo. Kwa hiyo tukipata professional wengi itatusaidia kwa kiasi kikubwa.
Wakati tunazungumzia professional wengi, kwa maana wachezaji kucheza nje ya nchi, wengi wamekuwa wakizungumzia pia kocha. Unafikiri tunahitaji pia mwalimu kutoka nje ya nchi?
No comment. Siwezi kulizungumzia hilo.
Okay, asante.
Poa.